Fullshangwe TV, habari zaidi.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya
Niungane wenzangu kuthibitisha kwamba wasifu uliotolewa hapa mbele yenu wa namna alivyofanya kazi kwa weledi, uaminifu na uwajibikaji wenye maslahi kwa serikali na kwa chama chake ni sahihi, na ndivyo alivyofanya kazi hivyo. Hakika tumepoteza kiongozi, kiongozi ambaye alidhamiria kuitumikia serikali yake, kutumikia jimbo lake ili iweze kupata mafanikio. Leo tuko hapa sote pamoja. Jambo hili tulipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni maamuzi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunalo jukumu kubwa sana, kwanza la kumwombea ndugu yetu ambaye tunamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Lakini mbili, kuenzi yale mazuri yote aliyoyatenda na ameyaacha. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ameeleza, sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kuenzi mipango yake na kuiendeleza mipango hiyo na kuhakikisha kwamba mipango yote aliyokuwa ameipanga na ameiacha inatekelezwa ili malengo yale yaweze kufikiwa. Upande wa ubunge tunajua mambo mengi ameahidi. Nataka niwahakikishie ahadi zake kwenye jimbo hili tutazitekeleza, kwa sababu watekelezaji ni sisi serikali, tulipewa jukumu na chama ambacho yeye amekuwa akikiwakilisha. Tutatembelea maeneo yenu kuona na kusikia yale ambayo yameahidiwa na kujitahidi kuhakikisha kwamba pengo hilo tunaliziba kwa kutekeleza yale yote ambayo ameahidi. Lakini wana Ushetu, tuendelee kuyaenzi mazuri ambayo ameyafanya na ameacha, ili malengo ya jimbo hili kulifikisha kwenye hatua ambayo mliitamani na mliipanga yaweze kufikiwa.
Ambavyo tumemsikiliza Baba Askofu alivyomwelezea marehemu, alikuwa ni mtu wa kipekee sana, na upekee wa kwanza ameueleza kwa ufasaha kabisa Baba Askofu: upole wake, usikivu wake, unyenyekevu wake na uchapakazi wake. Sisi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania tumeshuhudia hayo yote, na tumeshuhudia kwamba alikuwa ni mwepesi wa kujifunza mambo ya kijeshi na akaweza kulisaidia jeshi kwa kadri ya uwezo wake ambao kila mtu alifurahia na alipendezwa wakati wote kuwa naye. Lakini vile vile upekee mwingine wa marehemu Elias John Kwandikwa, alikuwa ni kiongozi asiyekuwa anapenda kukaa muda mwingi ofisini, bali alipenda kuwatembelea Makamanda, maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi, ili aweze kujionea hali halisi ya utendaji wao na changamoto wanazopambana nazo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.